Hello.
Kevin, habari gani?
Yeah,
Habari ya leo.
mzuri sana.
Hebu tuambie, umetuma SMS ya patanisho. Tupatie maelezo, nini ilitokea kati yako na mke wako kwa ufupi tu tafadhali.
Kitu ilitokea, bibi yangu alifika tu pahali akabadilika tu kwa nyumba. Sasa nikashindwa shida ni nini. So mi nilifikiri sasa mi nikamshuku kuwa ako na mpango wa kando.
Alibadilika kivipi? Alibadilika kivipi? Hebu tuambie.
Alibadilika tu, hatuelewani kwa nyumba, ukimwongelesha anakujibu hivi. Sasa mi nikashindwa
Alafu endelea na story umalizie.
sasa mi nikashindwa shida ni nini, ama nilimkosea? Na mi nikiona makosa hakuna yenye nilimkosea. Na sasa hiyo ndio ilifanya akaenda kwao, na mi siko tayari kuoa bibi mwingine, ni huyo tu ndo napenda na ninatamani arudi tuishi pamoja.
Okay, umesema mmekaa kwa ndoa kwa miaka 2. Na alienda lini? Januari, umesema Januari eh?
Januari.
Tangu aende umefanya jitihada ya kujaribu kumtafuta?
Huwa najaribu kumtafuta, aniambia tu atarudi, lakini sioni akirudi.
Umeenda kwao?
Sijaenda kwao, tunaongea kwa simu.
Are you serious? Kevin, kutoka Januari sasa hivi tuko Julai, haujafanya jitihada ya kuchukua watu wa kwenyu muende kwao mkaongee?
Ndo nilikuwa najipanga kuenda, lakini
Mlikuwa mmeoana kweli ama ilikuwa ni come we stay?
tulikuwa tumeoana,
Umelipa mahari?
bado sijalipa, ndo nilikuwa najiandaa.
Sasa hiyo ilikuwa ni kuoana aina gani?
Si mahari inakuanga baada kama umeshaoa inapelekwa baadaye.
Umewahi kwenda kwao? Umewahi kwenda kwao?
Nishaienda kwao, lakini nikasimama tu kwa barabara.
Kevin Igunza. Kevin Igunza. Nimekuuliza kama umewahi kwenda kwa kina msichana, unasema ulienda ukasimama kwa barabara. Hiyo ni kuenda kwao? Eh?
Kwa barabara karibu na yao na kwao.
Mimi sijakuuliza kama umewahi kwenda kwa barabara karibu na kwao. Nimekuuliza umewahi kwenda kwao ukakaribishwa, ukachinjiwa hata kuku ama labda mbuzi, ukachinjiwa mbuzi, mkakaa, mkakula, mkaongea, ukarudi.
Hiyo sijawahi enda, lakini sasa basi akirudi nitaenda.
Thank you. Thank you. Thank you. Mimi nilikuwa nataka ujibu hilo peke yake. Kwa hivyo hujaienda kwao. Hiyo mambo ya kuenda kusimama kwa barabara, hiyo si kwenda kwao ndugu yangu eh?
Sawa.
Hiyo ulienda ziara karibu na kwao. Sijui kama wewe ni waziri wa barabara ulienda kuinspect barabara. Ulienda karibu na kwao, hukuenda kwao. Kwa hivyo usiwahi ambia mtu ati nimewahi kwenda kwao. Eh? Umesikia Kevin? Kwa hivyo unasema unapompigia simu anasema namna gani?
Sawa sawa.
Anasema atarudi.
Alisema atarudi,
Na hajawahi kurudi.
lakini na hajarudi, sijaona akirudi.
Na pia unasema mko na mtoto. Huyu mtoto yuko wapi?
Yuko naye.
Alienda na mtoto. Kwa hivyo ulikuwa unataka kujua kama mtaweza kuelewana arudi ama namna gani?
Nilikuwa nataka kujua msimamo wake, iwapo atarudi arudi tu tuishi pamoja.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Haya. Hello.
Yes.
Hello Triza.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri.
Unaweza uko karibu na mali radio?
Ati?
Naomba usonge kando kidogo kwa sababu simu yako inaleta kelele. Ni
Nimesonga.
kama uko karibu na redio.
Siko karibu nayo.
Sasa Triza, kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Eh. Eh.
Anasema alikukosea na angependa kukuomba msamaha.
Ah, Anaitwa nani?
Anaitwa Kevin Igunzu.
Eh, namjua.
Unamjua eh?
Eh.
Kwa hivyo ametuambia tumpatie nafasi ya kuombe msamaha
Mm.
na aone kama mnaweza rudiana.
Sawa.
Haya, yuko hapa kwa line. Kevin,
Yes.
ongea na Triza.
Sawa. Hello.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Uko poa?
Eh, niko poa.
Sasa mimi nilikuwa nataka turudiane. Hakuna makosa yenye haikosi msamaha. Nisamee tu, turudiane, tuishi pamoja, tulee mtoto.
Lakini nikusamehe.
Eh.
Na mbona ulifanya hivyo?
Hapana, unajua sasa fikira zangu ndo zilikuwa mbaya, lakini sasa nielewe tu.
Haya, ndafikiria.
Unafikiria sasa, saa hii ufikiri, so nifikirie tu saa hii, uniambie, unipe jibu saa hii.
Nafikiria nikujibu.
Enyewe mi nakupenda na siko tayari kuwa mwingine. Wewe ndo bibi yangu tu na sitaki mwingine.
Haya, sawa.
Sasa msimamo wako ni gani? Unarudi ama urudi?
Sirudi.
Ghost, hebu tulia hapo kidogo tafadhali. Okay, Triza. Triza.
Yes.
Unajua sikuelewi, mara unasema ni kama hauna shida, tena unasema tena urudi. Unamaanisha nini?
Nirudi huko.
Hauwezi rudi huko.
Eh.
Na ni nini hiyo alikufanyia?
Alidanganya hata nilipata na mpango wa kando na mimi sikuwa naye.
Alidanganya nani?
Yaani alikuwa ananiambia hivyo.
Alikuwa anakuambia hivyo.
Eh.
Na ilikuwa ni mazoea ama ilikuwa ni mara ya kwanza tu?
Ilikuwa ni mazoea tu.
Kwa hivyo sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi niko Nairobi.
Oh, uko Nairobi.
Eh.
Okay, kwa hivyo umepata kazi ama umepata bwana mwingine?
Nimepata kazi.
Umepata kazi, bwana?
Hapana.
Hauna bwana. Okay, kama una bwana sasa hivi mbona usirudiane na huyu ndugu?
Eh. Huyo wa.
Umesema huyu wa?
Huyo wa.
We Triza, ukisema huyu wa unamaanisha nini?
Namaanisha huyo hapana.
Ah, ni kisirani.
Huyo ni kisirani sana.
Kwa hivyo hutaki mambo yake tena.
Sitaki mambo yake.
Na mtoto?
Mtoto ako sawa.
Mtoto ako sawa.
Eh.
Okay, haya Kevin. Ulikuwa unataka kusikia msimamo wa Triza, tayari amesema wewe mambo yako hataki tena.
Hapana, kama hataki maneno yangu mwambie tu alete mtoto nimuone, mimi nimemtamani sana.
Haya, muongeleshe, si yuko hapa? Muongeleshe.
Hello.
Hello.
Kama unaona kweli urudi, juu mimi nilikuwa nakupenda sana. Sasa kama unaona urudi, leta tu mtoto nimuone, juu nilikuwa nampenda hata nimemtamani sana.
Ah, siwezi mleta.
Kwa nini na mtoto ni wetu si wote?
Kwa shauri yako.
Sasa msimamo wako ni gani? Msimamo wako ni upi sasa? Uko ndio unafikiria kwa maisha yako utarudi ama utaenda mahali pengine?
Nitarudi, nenda mahali pengine.
Simple and clear. Kevin. Ushaambiwa hatarudi na pia amesema ataenda kwingine. Kwa hivyo ikiwa kuna mambo mengine ulikuwa unataka kudhibitisha, Mambo huo ndio msimamo wa Triza. Tayari amekueleza. Kwa hivyo hakuna haja kupoteza wakati tena.
Aki mimi nampenda sana na siko tayari kuenda kwa mwingine.
We hata vile unaongea you don't sound serious. Usound hata ni kama unapenda huyu mwanadada. Kwa hivyo ningependa umwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali, eh?
Sawa.
Mwambie maneno ya mwisho.
Triza.
Yes.
Aki mke wangu, mi bado nakupenda, lakini kama hivyo ndo maamua ni sawa, lakini mi bado nakupenda na bado nakuhitaji kwa maisha yangu, na wewe ndo kila kitu changu, na nakupenda tu kama mabuoni, yani mabuoni moto.
Haya, Triza, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Ningependa tu kumwambia siwezi rudi huko.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.